Ila subiri, nishajua cha kumfanya. Nitahakikisha awe ananiwazia mimi tu.
Walda. We Walda. Shida nini? Mbona kama upo sawa?
Amna kaka. Sema nini kaka? Amna kaka.
Nakuona kama upo sawa.
Niko sawa kaka. Sema nini? Kichwa tu kinanisumbua, siko sawa.
Ah, kichwa. Ngoja nikuchukulie dawa.
Sawa kaka.
Naam.
Unatafuta nini?
Dawa?
Dawa za nani?
Walda.
Walda? Kwani huyu Walda ananitafuta nini mimi? Ah, jamani, atakuja aondoke humu ndani.
Hivi Walda mbona anataka kuingilia kwenye ndoa yangu? Hapa itabidi nifanye kitu hapa ili niokoe ndoa yangu. Nisipoangalia.
Samani. Dawa yako hapa.
Ila kaka, unaenda kazini?
Ndio.
Sawa.
Kwani kulikuwa na shida?
Amna kaka.
Usisite kuniambia ukiwa na shida.
Mpangaji mpya wewe. Umepanga juzi tu, mtaa mzima wameshakujua. Huku wapi mwali wangu? Umehamia juzi tu hapa kwangu, mtaa mzima umeshakujua mwali wangu. Wapi tena huku?
Kari kuhamia kwako shida, lakini kodi yako nakulipa hata kama nikizurula, lakini kodi sinakulipa.
He, shoga yangu, lakini umezidi. Mtaa mzima huku hamia juzi tu. Yaani umeshachafuka, umeshanuka mwali kama una vikanga.
Punguza, mtaa huu utakuchoka. Kama una vikanga sema tukukate binti wewe.
Hivi wewe binti kabila gani?
Mimi dada?
Ndiyo wewe, kwani naongea na nani?
Mimi ni mtu wa Tanga.
Ah, mtu wa Tanga. Kwa hiyo umekuja hapa ili uharibu ndoa za watu au?
Hamna dada.
Sikia kwa makini. Umekuja hapa ili ufanye kazi. Hujaja kutoka na mabwana za watu. Sijui umenielewa?
Sawa, nimekuelewa dada.
Na sio kunielewa tu. Yaani hiyo ni onyo. Ukirudia tena utaondoka humu ndani. Yaani hiyo ni onyo. Ukirudia tena utaondoka humu ndani. Hivi tena shoga yangu. Yaani humu ndani mwenzako sasa hivi sipaelewi kabisa. Yaani sipaelewi.
Upaelewi kuhusu nini shoga yangu?
Yaani mume wangu ameniletea vitu vya ajabu humu ndani. Ameniletea huyu mwanamke yani ambaye sijui ndio mfanyakazi. Yaani siwaelewi elewi siku hizi.
Uelewi kuhusu nini? Na kwani kuna haja gani mpaka wewe wakuletea mfanyakazi? Kwani wewe huwezi ukafanya kazi bila kuwa na mdada wa kazi?
Yaani mwenyewe sielewi, maana mume wangu ndo aliomleta. Kwa hata sijaelewa mambo, mara watumane dawa, yaani sijaelewa kwa kweli hichi kitu kilichotokea humu ndani. Mdada wa ajabu ajabu kabisa, yaani naona anatoka kabisa na mume wangu. Kunakoelekea naona kabisa anatoka naye.
Usiwe na mawazo mabovu kumfikiria mume wako vibaya. Fanya kwanza uchunguzi. Ukishafanya uchunguzi, maana usimhukumu mtu tu kwa kuhisi. Fanya kwanza uchunguzi, ukishajua nini kinaendelea, hapo ndo unaja kumhukumu mtu.
Ah, we shoga yangu usiseme hivyo. Kwa ninavyowaona kabisa wale wana date. Yaani ninavyoona kabisa wale wanatoka kabisa kimapenzi. Sio hivi hivi shoga yangu, sio kweli.
Ah ah, huko unakofikia ni mbali na wewe. Umeshaanza kuwa mawivuivu yako. Punguza wivu. Angekuwa kupendi yule asingekuwa amekuweka ndani.
Hakuna bana.
Wewe ndo mama mwenye mjengo, kwa hiyo unatakiwa uwe usiwe na wivu.
Sawa shoga yangu, nitajaribu. Je, nijaribu kufanya huo uchunguzi ila sidhani kwa kweli.
Aya basi sawa, ngoja mimi niwahi nyumbani mwenzio.
Ndo unaondoka?
Si unajua tena huko nyumbani.
Haya, karibu tena.
Naona dada kashaanza kuhisi kama mimi natoka na mume wake. Ila nitahakikisha natoka naye tu, maana nampenda sana, ila hajui tu moyoni mwangu. Nakupenda Evans.